Hivi, usipoteze muda kuokota mawe wakati dhahabu ipo. Unajua bwana, kwenye maisha wapo watu ambao pengine wewe ni baba familia, una familia yako, mke wako ni dhahabu yako, ndio familia yako ni dhahabu yako. Unapoteza muda kuhangaika na wanawake wengine huko, unaokota huko mawe huko, unahangaika kila siku, anakupigia simu, nitumie hela, nitumie hela. Una hata shilingi 100 ya kujenga hata kanisa, yaani hata kujenga nyumbani kwako. Yaani ni shida nyumbani kwako, una hata kitu chochote. Umepoteza muda wote, una wanawake sijui 10, wote wanakuhitaji watumie hela. Unakauka, unaishi, yani familia yako, yani unakuja kugundua una miaka sijui 70 hujajenga hata kitu hata kimoja, nakwambia. Na wengine sio upande tu wa kina baba, lakini upande wa kina mama. Kina mama wengi kwenye familia wako busy kupiga kelele kuwagombeza waume zao, hata appreciate kile kitu ambacho mume amefanya. Yaani unahangaika, unahangaika, unamdidimiza mume wako, hata ukubali kumpongeza kwa mambo mazuri aliyofanya. Unaishia tu kulalamika, kulalamika mpaka mume wako anasononeka, anakuwa chini, wala hana, yani hawezi kufanya kitu chochote, kwa sababu yani kila anachogusa lazima ulalamike tu, lazima utume manunguniko tu. Hujawahi ku appreciate, yani kukiri kwamba mume wangu amefanya hivi. Wengi tunakazana kuokota mawe wakati dhahabu iko hapa. Ewe baba ambaye unahangaika na wanawake huko sijui kitu gani, una msururu kama watu wanaenda kutoa vipaji, na kuomba achana na hiyo kitu, watakupotezea muda. Utashangaa umepoteza dhahabu nyingi, miaka mingi, miaka 70 tu 80, hujajenga hata kitu, unastaafu huna hata bie mia, hata buku huna, kwa sababu umepoteza muda mwingi huko nje kuokota mawe. Na wewe mama ambaye unapiga kelele kila wakati au appreciate mume wako, basi jitahidi muappreciate mume wako ili wote kwa pamoja mkusanye dhahabu, mjenge kwa pamoja, maisha yaende. Nakutakia siku njema na Jumapili njema. Kuokota dhahabu ni kuamua kufanya yaliyo mema na kuacha mabaya. Mawe ni dhambi tu ashumu, na dhahabu ni utakatifu. Pambana, fanya yaliyo mazuri, achana na maovu. Nakutakia yote mema. Bye bye.